Watakuangalia kama una kitabu cha mwongozo wa mafunzo kwa walimu wa shule ya Sabato na watu wazima. Na bahati nzuri vitabu vyote viko hapa. Nacho hiki unatakiwa utembee nacho, haijalishi wewe sio mwalimu, wewe ni mhubiri, wewe ndio unayeleta watu kanisani. Ukiwaleta kanisani hao watu utawapeleka wapi? Utawapeleka kwa nani? Unawapeleka kwenye darasa. Darasa linalowapokea haraka haraka ni darasa gani? Ni darasa la shule ya Sabato. Wewe mwenyewe hujui shule ya Sabato ni nini, utakuwa ni mlei wa kuonea huruma, tena wa kuombewa. Yaani umekuja kuombea wengine, lakini wewe mwenyewe utatakiwa uombewe upya. Halafu hujui kwamba huko hao watu unaowaleta kanisani kwenye shule ya Sabato watakuwa wanaongozwa na nini? Kuna kitabu kinachoitwa Mwongozo wa Shule ya Sabato. Hiki ni kitabu kikuu kinakuanzia darasa la kwanza ambalo ni tuseme wale ambao wanafikiria shule ya Sabato ina madarasa mbalimbali. Kuna darasa la awali. Watakuuliza, unajua habari ya darasa la awali? Ukisema hujui, na sisi tunatoka tulikuwa na mwinjilisti Filipo, tulikuwa naye Singida. Singida tuliwafundisha walei namna ya kuliteka kanisa kwa kutumia miongozo ya shule ya Sabato. Wachungaji watakupenda, kila mmoja atakupenda kwa sababu unajua kile ambacho wanatakiwa wafanye. Kuna awali, kuna chekechea. Wakikwambia chekechea, wewe hujui, au unajiita mlei. Mlei gani? Hujui habari ya darasa la chekechea la miaka mingapi? Hujui. Vitabu viko pale nje, nenda kachukue. Kuna msingi, msingi darasa la ngapi? Wanafanyaje? Wale tutakao kwenda kule kwenye semina tutaeleza kwa undani zaidi. Kuna vijana wadogo, maana yake ni nini? Wanafanya nini? Wewe hujui. Nataka nikwambie, watakuombea sana kabla hujawaombea wao. Imani hai, imani hai inafundishwa kwa watoto waliobatizwa au ambao hawajabatizwa. Swali hilo na una majibu gani? Majibu yake utayapata utakapokuwa unahudhuria kwenye semina hii. Haya maswali ni maswali triki, uhusiano na Yesu. Kuna darasa moja hawajalitafsiri vizuri, UPH tunapambana nao watafsiri. Alafu lazima uwe na mwongozo wa shule ya Sabato, uwe na mwongozo wa kujifunza Biblia ya darasa la shule ya Sabato. Usipokuwa na hivi vifaa hivi vyote, hivi package zote hizi hapa ni za mwinjilisti. Yaani ukitembea mwinjilisti lazima uwe una magombo. Kama una magombo wewe, huyu jamaa angekuja hapa bila kuruani bila nini, tungemwelewa. Sasa wewe mwinjilisti na ni shule ya Sabato ni ya kwako, huna vitabu hivi, hivi vitabu hapa vyote hivi package kubwa hivi ni shilingi 23,000 tu, 23,000 tu. Hivi hapa yote package yote hii, yote hii hapa. Ukienda kuchukua hapo dakika 5 tu 23,000 unavyo, na vingine ni vya milele zote, vingine vinabadilika badilika kila mwaka, kila robo. Haleluya! Hebu tuimbe kidogo, mimi napenda kuimba ajabu. Na wale wasioimba mbinguni wataenda kwa tabu sana. Eh? Wewe kama upendi kuimba, utaenda mbinguni kwa tabu sana. Haya, chukua hiyo karatasi yako, alafu tunataka tuimbe pamoja. Mbona sisikii kitu huku?
Shule Sabato moyo wa kanisa, chuo kamili cha utume wa Injili, twapata nguvu ya kuwaleta wengine, kuwafanya wanafunzi wa Yesu.
Hebu simama, simama, simama kidogo, umekaa sana.
Kwa jina la Yesu nitakwenda, Nyumba hadi nyumba tuwalete kwa Yesu, tusiogope, Yesu yuko nasi. Kwa jina la Yesu tutakwenda, tutakwenda wanafunzi wake kama ilivyo agizo lake Mungu. Bwana tupe nguvu, tutakwenda. Kwa jina la Yesu tutakwenda, tutakwenda kuwafanya wanafunzi wake kama ilivyo agizo lake Mungu. Bwana tupe nguvu, tutakwenda.
Bwana awabariki sana. Nyie ni kwaya nzuri, nafikiri kesho mtakuwa mmeshika, na kesho hamna kutumia hizo karatasi tena. Kesho hasa kwaya nyie, tukiija kuimba mtakuja hapa mbele bila karatasi. Hatutaki kwaya yenye mchezo mchezo hapa. Haleluya. Na wale rafiki zangu 8 niliowaambia watakuja hapa mbele, ninaomba waje mara moja. Wale rafiki zangu 8 waje na viti vyao hapa mbele, tunataka tufanye kazi nao. Waje hapa mbele haraka, kwa sababu muda si rafiki na tuna mambo mengi ya kufanya. Wale ambao tutapata nafasi ya kuwa pamoja kwenye semina tutakazohamia kule eneo lingine, nataka mkae kwa mbele yangu. Sijui kwenye ngazi ile ya chini mtaonekana pia. Kuna wengine wametoroka. Wale waliokuja mbele jana, nataka watu 8. Kama hawapo, leta watu wengine wapya. Sisi shule ya Sabato tuna watu wengi. Haya, sogea kwa mbele hapo. Huku juu nataka niwe peke yangu tu leo. Wamefika wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kuna ambaye ni mpya amekuja leo kwa mara ya kwanza? Kuna ambaye amekuja mara ya kwanza? Sasa kwa haraka ninataka tuangalie kwa nini tunafikiria kwamba vikosi hivi ni vya muhimu sana kwa kanisa, na wala sio muhimu sana kwa kanisa peke yake, ni muhimu sana kwako wewe mwenyewe binafsi. Yaani wewe kanisani kama hauko kwenye kikosi chochote, nataka nikuambie unaelekea kwenye matatizo. Ni kama vile unaelekea mochwari vile na uko ndani ya kanisa. Kwa hiyo lazima uwe kwenye aina fulani ya kikosi. Usipokuwepo kwenye kikosi chochote, na unajua, ngoja niwaambie nyinyi mliokuja leo, nafahamu wainjilisti hamko kwenye vikosi vyovyote. Ndio, kama yuko wewe, shukuru Mungu wako. Lakini wengi wa wainjilisti, hata wachungaji, hawapo kwenye kikosi chochote, na hakuna mtu yoyote anayemlea. Lakini nataka nikwambie, mimi mwenzenu nimekuwa mjanja, niko kwenye kikosi fulani kusudi nilelewe, niwe na watu ambao wananikagua, watu ambao wananisaidia, na najua ni washiriki wanaonisaidia. Mimi hapa nimesaidiwa na wazee wengi wa kanisa wako hapa. Kuna wazee wangu wa kanisa kina mzee Nambai ambao walinilea nikiwa mchungaji mchanga, nikiwa ndo ninaanza kazi kule Muheza. Kina mzee Nambai sijui yuko wapi, apunge mkono kwa mahali alipo. Na wazee wengine wengi tu ambao wamekuja hapa walinilea, kina mzee Mdoe na nani walinilea nikiwa kijana, kwa sababu nilikubali kulelewa nao. Hivi hivi nisingeweza kuendelea. Sasa ninataka nikwambie, mimi nimelelewa na watu wengi, hata Pastor Mwanga huyo hapa amenilea kwenye shule ya Sabato, kunifundisha mambo mengi. Pastor Mwanga ameanza kuwa mwalimu wa shule ya Sabato mwanafunzi akiwa hajawa mchungaji, na ameanza kufundisha shule ya Sabato akiwa kabla hajawa mchungaji.
Na alikuwa anaipenda ajabu. Mjini kati ndio alikuwa wa kwanza anahudhuria kwenye wakati sisi tukiwa ni tuko kazini, tuko wazee hivi hivi tunaendelea. Faida za vikosi vya shule ya Sabato. Labda niseme hivi. Faida ya kwanza muhimu sana ya vikosi hivi ni kuvumbua talanta za watu na kuwaingiza kazini. Hawa nane hawa hapa, kama unataka kujua talanta zao, lazima uwape uwanja, lazima uwape mahali watakapozionyesha hizo talanta zao. Hivi hivi huwezi ukawajua. Hivi karibuni kwenye kanisa langu la Kijenge pana kijana mmoja ambaye tulimuona tu wa kawaida kawaida, lakini alipoingia kwenye vikosi hivi vya shule ya Sabato mwaka huu hajaoa, wamemfanya kuwa mzee wa kanisa, kwa sababu wameona uwezo wake, wameona anaweza kuorganize, kwa sababu pana mahali pa kutestia watu, pa kuonyesha talanta za watu ni katika shule ya Sabato. Wahubiri, hakuna haja ya kuchaguliwa kwenye, yaani unachaguliwa tu na watu nane, alafu unaenda unafanya kazi kuleta ushirikiano namba mbili ndani ya kanisa na uwajibikaji, kutembeleana, kutiana shime. Wakiwa wachache hivi wanaweza wakatiana shime kwa urahisi sana kuliko wakiwa wengi kama ninyi hapa hivi. Roho ya Nabii inasema mikutano ambayo inafaulu sana ni ile ya watu wachache, badala ya watu wengi kupindukia haifaulu kama ya watu wachache. Hawa mnaowaona hawa hapa nane ni mfano mzuri wa mikutano mizuri ambayo kila mmoja atashiriki, apende asipende, kutembeleana. Faida ya vikosi vya shule ya Sabato: kuwafanya waumini kuwa wanafunzi wa Kikristo kwa kuyasoma maandiko na kuyaishi. Wakiwa wachache hivi wanaweza wakajua nani ya kusoma Biblia, nani ya kusoma lesoni, nani amesoma kesha la asubuhi, nani anasoma Roho ya Nabii. Hawa wachache ni rahisi kufahamiana kuliko ninyi wote hapa. Nikiwaambia nani amesoma lesoni leo, lesoni ya leo inasema nini, mnaweza mkaniangalia, lakini hawa ni rahisi sana kuulizana na kutiana moyo. Ndio maana ukitoka hapa, nenda kafanye, kama unataka kufanya kanisa lako liwe hai, nenda kamshe vikosi, kuleta waumini wapya na wale wa zamani ndani ya kanisa, kufunga mlango wa nyuma wa kupotezea waumini. Katibu wa conference hii Pastor Nzumbi amekuwa katibu miaka nenda rudi. Hakuna tatizo gumu kama la kupoteza washiriki, na unaopoteza hujui wamepotelea wapi. Lakini kwenye vikosi vya watu nane itakuwa ni rahisi kujua huyo kaondoka kaenda wapi. Hawa wote nane wanajua namba zake za simu, hawa nane wanajua anakaa wapi, hawa nane wanajua habari zake. Wakimkosa siku mbili, kabla mtu yote hajajua, hawa nane wanajua tayari kwamba kuna mtu mmoja amekwenda sehemu fulani na anatakiwa pawepo na mtu wa kumsaidia. Na haya yako kwenye shule ya Sabato. Linawezesha kanisa kumwagiwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hawa nane ni rahisi kuorganize kwenda kwenye nyumba ya mtu mmoja na kuomba na kufunga na kusema wana jambo fulani la kufanya, wakiwa nane hivi, na wanaweza wakafanya vizuri kuliko watu wakiwa wamejazana kanisani. Kuna watu wanapenda watu wengi sana. Mimi napenda wainjilisti wa vitabu. Wainjilisti wa vitabu wanataka mtu hata huyu hata mmoja, na utashughulika naye. Fanya hakikisha kwamba tengeneza hii. Kama hujajua umuhimu wake, omba Mungu akusaidie uone umuhimu hii wa kuwa na vikosi vya shule ya Sabato. Vinaongeza umoja, upendo, mshikamano na kusaidiana katika hali na mali. Mmoja wapo katika hawa akikosekana, watu watajua tu kwamba kuna mmoja hayupo. Akiwa na harusi, wa kwanza wa kualikwa ni hawa. Pakitokea msiba, wa kwanza wa kualikwa ni hawa, na hawa watasambaza habari kwa kanisa nzima kwa urahisi sana. Haina haja ya mpaka mzee wa kanisa aje, hili darasa tu linatosha. Mmoja wapo atampigia mzee wa kanisa, mzee wa kanisa atajua kuna jambo fulani linaloendelea kwa kikosi fulani. Vinaamsha shauku ya ibada, kumwabudu Mungu kwa furaha, ibada za familia na ibada za kanisani. Kwa sababu hawa utakuta watatembeleana, Wakitembeleana watauliza maswali, watamwambia watoto wako wako wapi, tuombe nao, tufanye nini? Hawa nane, huna haja ya kutembelea dunia nzima. Nilikuwa namchekesha rafiki yangu Dr. Muhammad, naambia unatembelea watu wote. Sisi hizi kwenye shule ya Sabato tunatembelea watu nane tu. Watu nane tu wanatosha. Wewe tembelea wote mpaka saa 7 za usiku. Sisi watu nane tu, tukimaliza tunaenda zetu nyumbani. Na kanisa zima likitembelea hivyo, unakuta kanisa zima wote wametembelea, na kila mmoja anatuma salamu ya mzee wa kanisa, anatuma salamu ya mchungaji, anatuma salamu ya mkuu wa shule ya Sabato. Wanasema wanawasalimia, wanawasalimia, wanawasalimia. Kanisa zima linakuwa limebarikiwa. Haleluya! Yaani unaweza ukafanya kanisa kwa raha. Niliwaambia unaweza ukaishi kanisani kwa raha ukiwa ndani ya vikosi vya namna hii. Lakini ukikaa nje, huko nje kuna mbwa mwitu huko nje. Ingia ndani, ukae kwenye zizi, upate raha ya kuwa kanisani. Vinaamsha hali ya kupenda mambo ya kiroho na kuyathamini, kama vile mikutano ya maombi effort. Vinaamsha hali ya uinjilisti na kuongoa roho. Vinaamsha familia, vinaimarisha familia kwa kuwaleta pamoja na kuwakuza kiroho katika misingi ya kanisa. Hawa wakiwa well organized wataweza kula chakula pamoja. Nafikiri wiki chache zilizopita darasa lilitembelea nyumbani, mimi sikuwepo. Walikuja wakala. Kuwapikia watu nane ni kazi, ni kazi kubwa. Mbona nyumbani tuna watu tele? Naweza kuwapikia watu nane hao, nikawapikia hata keki kama wanataka, hata ni kuku, hata vipande vipande vikubwa vikubwa, unaweza kuwapikia hao watu nane. Lakini huwezi ukafanya hivi kwa kanisa zima. Unaweza, wachache wanaweza, lakini hawa nane jamani, utashindwa. Utashindwa kuwatembelea hawa nane, 1, 2, 3, 7 tu unawatembelea. Na utajua majina yao, utajua watoto wao wanaitwa nani, utajua wajukuu zao wanaitwa nani, utajua kila kitu cha hao watu. Utajua kama kuna mgonjwa, utajua kuna shida, utajua kuna mjane, utawajua wote, kwa sababu ni rahisi, kwa sababu mipango imegawanywa vizuri. Na vinachangia ongezeko la washiriki wapya na pia ukuaji wa kanisa kwa kupanda matawi, makundi na makanisa mapya. Sitasema sana kwa hilo, lakini tuna darasa moja katika sehemu ya Kahama limeenda kuanzisha kanisa na wamejenga kanisa zima, darasa moja. Na waliamua wataenda watatafuta fandi kwa watu wengine, watazileta kanisani, zitaenda wamejenga kanisa la watu zaidi ya 300. Hilo kanisa hilo nafikiri kama nitapata nafasi, wale watakao kuwa kule nitawaunganisha na mwenyekiti wa hilo darasa, atawaambia alifanya nini. Utaona hivi vikosi ni vya uinjilisti, hivi vikosi vina kazi maalum, vinatoa fursa ya kila mshiriki kuhusika katika kazi ya kanisa. Kila mmoja kuwa na kitu cha kufanya kwa ajili ya Kristo. Unajua kuna watu ambao wanapenda makanisa makubwa, lakini waulize wamefanya nini kwa hayo makanisa makubwa. Una kanisa lina watu 1000, hata hujui nani amekuja nani hakuja, alafu unafurahia unashangilia sana, alafu wengine wanahama. Nakumbuka wakati nikiwa mchungaji wa Hedaru, tulikuwa na lile kanisa likubwa lile godown. Siku moja tukatembelea washiriki. Mzee wa kanisa ananiambia ingia kwenye hii nyumba ya mshiriki. Tukifika yule mshiriki anasema nani? Mimi ni mshiriki wenu kuanzia lini? Tukaenda nyumba nyingine, akasema mimi ni mshiriki wenu, mimi mbona ni Muislamu? Kwa sababu kanisa ni kubwa, hakuna mpangilio namna ya kujua watu wanatoka wapi. Tukaenda kwenye nyumba moja ya mshiriki mmoja, tena alikuwa hakai mbali sana na mahali nilipokuwa nakaa. Wakaniambia hapa napafahamu. Nikamwambia ingia. Walipoingia, niwaambie kituko kilichotokea. Walipofika pale akasema mimi huu ni mshiriki wetu. Nikamwambia ndio, mimi nilikuwa mshiriki wenu, lakini nimeacha kanisa lenu. Nikamwambia kwa nini? Nimefiwa na mume wangu.
Nyumbani nikawaambia hakuna aliyekuja. Nimefiwa na mtoto, hakuna aliyekuja. Nimefiwa na shangazi, hakuna aliyekuja. Lakini waliokuja ni wa Pentekoste, nimehamia huko. Na alikuwa kai mbali sana na mimi. Mimi nilikuwa tu ni ng'ambo tu, tunavuka barabara tunaenda. Nataka niwaambie, vikosi vidogo vidogo vinapunguza matatizo yasiyo na akili kama hayo, kwa sababu watajua, watakwenda kumtembelea, watamtia moyo, kazi itasonga mbele. Utashangaa jinsi mambo yanavyokuwa vizuri. Kila mmoja kuwa na kitu cha kufanya kanisani, kila mmoja. Usiruhusu kujaza watu kanisani wasiofanya kazi yoyote. Fanya searching, fanya hakikisha kwamba kila mtu anafanya kazi, kila mtu anafanya kazi. Hakikisha kwamba kila mmoja anafanya kazi, anafanya kazi hii au ile kanisani, pasiwe na watu ambao wanakuja kujaza tu kanisa. Nataka niwaambie, kazi ya mchungaji itakuwa rahisi sana. Akiacha hivi vikosi, atabeba mzigo mwenyewe. Atakuwa kwenye mimbari hapa, ataomba michango mpaka povu litamtoka, atalaani na watu. Nenda kuwatembelee nyumbani, utaona jinsi ambavyo utakuwa unabarikiwa. Faida ya vikosi vya shule ya Sabato vinapunguza uzito wa mzigo wa uongozi kanisani pale tu wanapotekeleza majukumu yao yaliyoamuliwa na uongozi kama vile michango na kuhamasisha mambo mbalimbali. Sasa ninachotaka niwaeleze kwamba Roho ya Nabii imesema kuna faida kubwa. Tukiendelea nitatoa uthibitisho wa Roho ya Nabii wa Biblia na pia makanisa mengine ambayo yamefaulu vizuri. Unaweza ukafikiria unatumia nguvu jepesi, lakini nataka nikuambie, bila kutengeneza vikosi utatumia nguvu nyingi na mafanikio yatakuwa kaduchu, yatakuwa kidogo sana, na utakuwa unahangaika mpaka unaongea mpaka mishipa inatoka, unataka ulaani watu. Tumia vikosi hivi, hawa wote 8 watakusaidia kazi ya uzee wa kanisa. Haleluya! Watakusaidia kazi ya ujenzi wa kanisa, watakusaidia kazi ya kutafuta waliopotea. Semeni haleluya. Yaani nakwambia hapa tunamulikwa kweli. Sasa ninataka nieleze mambo machache kwa haraka haraka. Nataka nimalize kusudi niende kwenye shughuli zingine. Hawa baraza ya shule ya Sabato inapendekeza majina ya walimu wa shule ya Sabato, inapeleka kwenye baraza la kanisa. Ndiyo, sio hivyo? Ndio hivyo inavyotakiwa. Hiyo ndio mpango wa kanisa. Vikosi vya watu 6 hadi 8 vitakaa kuchagua uongozi uliobaki ndani ya kikosi. Kila mwana kikosi apewe kazi ya kufanya, kuchaguliwa katika majukumu yanayohitajika ndani ya kikosi. Ndio maana ya TMI. TMI, Total Member Involvement. Yaani lazima kila mmoja kanisani, hata watoto wadogo washughulishwe, waanzishwe, wafundishwe kutumika tokea kanisani, hata watoto wadogo. Na ndicho ambacho shule ya Sabato inakazia. Inasikitisha, Roho Nabii katika Council of Sabbath School Work inasema inasikitisha kuona kuwa kiasi kikubwa cha kazi katika shule ya Sabato inafanywa kama kutimiza wajibu. Yaani watu wanakuja kwenye shule ya Sabato wanakuja kutimiza wajibu. Wakati huo kuna ushahidi kidogo sana kwamba kuna badiliko lolote linalotokea katika kazi za shule ya Sabato. Nataka niwaambie rafiki zangu, wale wanaocheza na shule ya Sabato wanacheza na mboni ya jicho la Mungu. Tutajaribiwa kupitia shule ya Sabato. Tutapimwa imani zetu kupitia Sabato. Na kama wewe sio mshiriki mzuri wa shule ya Sabato, utawezaje kutunza Sabato? Sabato na shule ya Sabato, shule ya Sabato inakufanya uwe mwana Mwadventista Sabato kila siku katika maisha yote ya maisha yako. Kuna kazi kubwa ya kufanya pia katika kazi ya shule ya Sabato, katika kuwafanya watu watambue jukumu lao na kufanya sehemu yao. Mungu anawataka tumtumikie katika shule ya Sabato Na hili nasisitiza wachungaji mliopo, hebu wachungaji wanyoshe mkono. Anasema na wachungaji hawana budi kuongoza juhudi hizo. Yaani lazima wachungaji, mchungaji asipoenda kwenye shule ya Sabato, kwa nini unamlazimisha mshiriki aende kwenye shule ya Sabato? Kama huwahi kwenye darasa la walimu, kwa nini umwambie aende kwenye darasa la walimu? Kama wewe unaona halina umuhimu, kwa nini yaone ni la umuhimu? Wewe mwinjilisti huhitaji unaenda kwenye darasa la walimu, lazima ujue watu wanafundishwa nini. Ndio maana ya kuwa kiongozi. Na watieni moyo wajumbe wa baraza la kanisa waende kwenye darasa la walimu asubuhi, wajue kanisa linapikwa kwa namna gani, ndipo kanisa litakuwa. Sasa hebu nataka nione mikono. Mwalimu wa kikosi ni nani? Tulimuita jana. Mwalimu wa kikosi yupo, mnamuona eh? Mwalimu wa kikosi, mwenyekiti wa darasa, mwenyekiti wa darasa, katibu wa darasa, katibu wa darasa huyo. Haya, mratibu wa darasa, mratibu wa darasa, mhamasishaji wa darasa, asante. Mhazini wa darasa huyo ambaye amekuja leo, hebu awe mhazini, nafikiri mhazini. Haya, mhazini, mratibu wa familia na mkuu wa mambo ya kiroho. Okay, wote nani wamepata kazi? 1, 2, 3. Mratibu wa mahusiano, mratibu wa mahusiano. Sasa sifa ya kwanza, kuunda madarasa kulingana na mitaa, mtaa ulioko karibu. Acha kuchukua mtu wa Kange, unamtoa Kange unampeleka anaenda anakuwa mtu wa Donge. Wawe watu wa karibu. Barabara ya 18, nilikaa barabara ya 18 kwa mzee Kivute pale, barabara ya 18, 19, tafuta watu wanaotoka maeneo pamoja, wakae pamoja pale. Wasiende mtu anatoka huko na mwingine anatoka huko. Kama inafaa kuyafanyia amendment yafanyiwe kusudi watu wakae waweze kukaa karibu. Hairuhusiwi mtu wa eneo la kusini mwa kanisa kuunda darasa na mtu wa mbali. Wanatakiwa wawe madarasa yanayofaulu ni yale watu wanatoka eneo moja wanakwenda eneo moja kwa karibu sana, yanakuwa ni mazuri sana kuliko mtu ambaye anatoka mbali unamtoa huko anampeleka huko. Hapana, leta watu ambao wanakaa karibu. Kuna kuwepo na washiriki wengi. Panapokuwepo na washiriki wengi, kwa mfano wako washiriki wengi eneo moja, hayo madarasa mnayapanga kulingana na umri. Mnaangalia umri unakuwaje, mnaochukua kulingana na umri. Mwongozo huu hapa unaeleza vizuri sana. Mwongozo wa shule ya Sabato, Safina ndani ya Safina. Kama kitabu hiki huna, sidhani kwamba utavipata kwa urahisi. Ni lazima uwe nacho hiki hapa. Sisemi kwamba unapenda, hiki ni lazima uwe nacho, maana ukifika huko watu watakushangaa, watakuona wewe ni mlevi, unatoka wapi? Hey. Kama vikosi ni, na unafanya hivyo, hususani vijana unaweza kuwapanga kwa umri wao. Hata madarasa ya division za watoto yakipangwa kulingana na vikosi vyao wanapotoka karibu, inafanya vizuri sana. Nafikiri labda kesho nitawaletea niwaonyeshe vikosi vya watoto kwenye maeneo mbalimbali wanavyofanya vizuri. Wanafanya vizuri ajabu, vikosi vya watoto wadogo wanafanya vizuri sana mpaka utashangaa. Hata vijana wakitiwa moyo wanafanya vizuri. Kuna vijana fulani kwenye kanisa tuliwapa kikosi, wakatengeneza na kwaya, na wakafanya vizuri kweli kwenye hiyo kwaya. Bahati mbaya mimi ni mpenzi wa kwaya, wakafanya vizuri sana kwenye hiyo kwaya mpaka kiasi ambacho nikasema nikifika mahali nitawatangaza tu, nitawatangaza. Wivu nilishaacha. Wako wapi wale vijana? Sijui ndio hao. Hapana. Nataka tu niwaonyeshe kidogo. Wakatengeneza na kwaya, na walipotengeneza kwaya Hiyo kwaya itafanya mambo makubwa. Kwa vijana tu.
Itakujia wai shule ya Sabato mibaraka itakujia, leta mmoja kila mwaka tunza kauli mbiu shule Sabato, wai shule ya Sabato mibaraka.
Wakatafuta na wateja, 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 wateja. Yaani nachotaka kuambia kwamba katika kikosi hiki wanaweza wakafanya mambo mengi kwa urahisi. Wakafanya mambo, tengeneza, usiache hivi vikosi mchungaji, nenda kajaribu. Kuna wachungaji ambao wameshaanza, kina Mavura wameshaanza, kuna watu fulani fulani wameshaanza hapa, wameshaanza vikosi vyao huko kwenye makanisa yao, na wanakuwa na urahisi mzuri wa kufanya vizuri sana kwenye hayo makanisa yao. Nachotaka kusisitiza kwamba haya madarasa ni ya muhimu. Haya sitaki kueleza sana, tutayafanyia kazi. Naona imekataa, tutawafanyia kazi. Haya ni madarasa ambayo kanisa la Waadventista wa Sabato limeyaweka kusudi mtu yoyote yule, hata mtoto aliyoko tumboni, anaweza akawa ana darasa lake hapa. Hili darasa la wajawazito hili miaka 0. Yaani hata kama umejua una wiki 2, unajua nina mimba tayari, unaruhusiwa kwenda kwenye hilo darasa na unaruhusiwa kwenda kuanza kulea mtoto kwa njia ipasavyo, na wana mafundisho maalum kwa ajili ya madarasa kama hayo, na mpaka wanafunzi wa chuo na miongozo ya watu wazima. Sasa mwalimu yuko wapi? Nikimtaja unasimama. Haya, nimeambiwa nitaongeza dakika zaidi, kwa hiyo sitajali sana, nilisho pastor alishaniambia. Mwalimu huyu wa shule ya nini? Ya Sabato. Huyu mwalimu anachaguliwa na baraza la shule ya nini? Ya Sabato. Alafu inapelekwa kwenye nini? Baraza la kanisa. Alafu linatangazwa kwa nini? Washiriki. Kwa nini? Kwa sababu huyu ukimchagua ovyo ovyo anaweza akawabeba wote hawa, akawachukua akaenda akawaswaga. Kuna sehemu fulani sitaki kuwataja, mtu mmoja amepewa darasa, wale wote wana darasa wake wakaasi, kwa sababu akaanza kusema hakuna Roho Mtakatifu, sijui hakuna nini, akaanza kuleta chumvi na akaingiza humo ndani, wakati na wachungaji hawahudhurii kwenye hilo darasa la walimu, kwa hiyo hawajui mafundisho yake. Kwa hiyo huyu ni mtu wa muhimu sana, lazima awe anafahamika kwamba ana msingi gani. Hebu naomba ukae. Awe ana karama ya kufundisha. Nimesema karama ya kufundisha, mtu anaomba kwa Mungu, anapaswa awe ni mtu mwenye msimamo mzuri wa mafundisho ya imani, awe ni mtu anayependa kujifunza na pia mwenye uelewa mpana wa mafundisho. Na sasa hivi nimefurahia kwa sababu tunajifunza mpaka namna ya kuwaendea watoto wa mama mdogo. Haleluya. Kwa hiyo mwalimu wa shule ya Sabato, nafikiri pastor anzisheni kitengo hiki kiende kwa shule ya Sabato, kwa sababu itakuwa ni rahisi kule, tuna watu wengi kuliko ninyi hao wachache hapa, itakwenda kwa haraka sana. Anapaswa achaguliwe kwa makini sana ili kuepuka mafundisho potofu. Inampasa mwalimu kuhisi utakatifu wa wito wake. Njia bora kwa mwalimu ni si njia bora kwa mwalimu kuongea wao tu, kuongea wao tu, anaongea tu yeye, anapoanza anaongea, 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 anaongea mpaka akimaliza ana jasho limemtoka, anasema tusimameni tuombe. Ameongea kipindi chote cha shule ya Sabato. Huyu ni mwalimu asiyefaa na wa kuombewa. Mwalimu anatakiwa awe ni tofauti. Kazi yake ni kuhamasisha mjadala wa shule ya Sabato. Kazi yake ni kuwa kiongozi wa mjadala. Anaweza akainua wengine akawalika wafundishe hilo darasa, yeye anasimamia tu mjadala pale pale. Huyu mwalimu anapaswa kuwa mchochezi wa mjadala wa somo. Kazi yake yeye anachombeza, anachochea. Wale ambao watakuja kule tutaonyesha utafanyaje, ufanye ukifundisha lesoni, kila mtu anasema yani hata sikusoma lakini ninaweza nikachangia. Lakini mwingine Jumatano, hebu wewe utashika Alhamisi, wewe utashika Ijumaa, sijui. Hayo ni ya wale wasio walimu mahiri. Mwalimu mahiri anajua namna ya kupenyeza maswali madogo madogo na kumfanya wanafunzi wake wafurahie. Anapaswa kuandaa muhtasari, anapaswa kuwa wakala wa mabadiliko wa kikosi chake. Hakikisha kuwa somo hili linawafanya wanakikosi wanapiga hatua moja kiroho. Kwa mfano, bahati nzuri Sabato ijayo sitakuwepo, lakini tutawaandalia darasa zuri hapa litakaloendesha mfano hawa hawa. Sitachukua wengine, hawa hawa ndio watakuwa kikosi changu. Na nyie mmeshachukua hiki kitabu, sikuwaleta hapa muuze sura hapa. Hivi vitabu hivi lazima muwe navyo. Hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa, sawa? Viko hapo, viko hapo, hiki. Yaani hivi hapo natakiwa muwe navyo. Na kila mmoja tunataka ataonyesha kile anachotakiwa kukifanya kwenye shule ya nini ya Sabato Jumamosi hapa. Sawa? Tunataka tufanye demonstration nzuri ya yale ambayo na tutataka tufanye ikiwa hai, na watakurekodi, wataenda watatuma kila mahali. Hata yale tunayosema hapa sasa hivi, nenda kwenye Family SSTV, Raha TV, utaona leo tu utakuwa vimeshatoka vinazungumza Tanzania nzima. Jana wali subscribe watu kama 300 na kitu kwa yale ambayo tumefundisha hapa. Anapaswa kuandaa maswali matatu hayo tutayazungumza. Nataka niende kwa mtu mwingine. Mtu mwingine anayefuata ni mwenyekiti wa darasa. Hebu mwenyekiti asimame. Huyu hapa anachaguliwa na kikosi hiki hapa, lakini kama kuna hitaji maalum la kikosi hiki kuchaguliwa na baraza la shule ya Sabato, wanaruhusiwa pia, wanaweza wakamchagua moja kwa moja kutoka kwenye baraza la shule ya Sabato, kwa sababu ni coordinator wa hali ya juu sana. Sasa unaweza ukakaa. Awe ni mtu ambaye ana mipango, ana njozi. Sikiliza, mimi kwenye kanisa langu tuna mkuu wangu wa kikosi anaitwa Yeremia. Yeremia sijawahi kumsikia akifanya jambo lolote la aina hiyo, lakini alitoa mipango yake ya darasa lake ambalo si mimi ni mwanafunzi wake. Wakaniambia mimi nazunguka sana, wakaweka watu, wakasema wanaongeza watu 9 maana mimi sipatikani sana. Nikamwambia hamna shida sana, weka tu hapo. Lakini aliweka mipango ambayo nafikiria hata kanisa inawezekana haina hiyo mipango ya namna hiyo. Akatulazimisha kununua vitabu vya shule ya Sabato, akatulazimisha kununua nini, kwenda nyumba kwa, yaani alipopewa kazi tu akaanza kazi. Kuna watu mmewaweka huko wanangojea tu wapewe kazi. Uone mambo yatakavyokuwa. Anaweza pia kuchaguliwa, nimeshasema hiyo. Huyu ndiye kiongozi wa kikosi cha watu 6 mpaka 8. Sio mwalimu wa shule ya Sabato. Mwalimu wa shule ya Sabato ana kazi moja tu ya kufundisha. Huyu hapa yeye ndiyo kiongozi wa kikosi. Ana organize kikosi, ana organize wale watu wote watafanyaje kazi katika madarasa ya shule ya Sabato. Anapaswa kuhudhuria darasa la walimu. Darasa la walimu anapaswa kuhudhuria. Hata katibu anapaswa kuhudhuria katika darasa la walimu. Hapaswi kuwa kiongozi na wakati huo kuwa mwalimu. Mwalimu ni mwalimu, kiongozi ni kiongozi. Kila mtu ana dakika zake. Mwalimu ana dakika 35, kiongozi ana dakika 25 za kuwapa kazi hawa. Hey, wewe mkuu wa mambo ya kiroho ulifanya nini na nini na nini? Tunaendelea mbele, tutaona kinachofanyika. Kazi ya mwenyekiti ni kupanga utendaji wa kikosi na kuonyesha dira na mwelekeo. Majukumu yake ni mtu anayepaswa kusimamia na kuunga mkono njozi za wanakikosi wenzake na kazi ya kanisa. Yaani huyu ambaye tumemchagua kuwa kiongozi huyu, anaweza akampa mchungaji raha huyu hapa. Anaweza akampa mkuu wa majengo raha huyu hapa. Anaweza akampa mkuu wa uwakili raha huyu hapa. Akawakoordinate hawa vizuri, wanakutana nyumbani, wanafanya mambo nyumbani, mambo yanakwenda tu, wewe unashangaa tu kuona mambo yanaendelea.
Kwa sababu umechagua kiongozi ambaye ukimsimamia anaweza akafanya vizuri. Ndiye anayetoa matangazo ya kikosi kutoka kwa mkurugenzi wa shule ya Sabato, na anapaswa kukumbusha mipango iliyoamuliwa na kutekelezwa na kikosi, akishirikiana na katibu wa kikosi katika kuwakumbusha watendaji wake. Wewe fikiria kama kila mtu ana kazi na kila mtu anasaidiwa afanye kazi, kanisa lingekuwaje leo? Lakini kuna watu wanakuja, wanavunja mabenchi, wanaondoka, wanavunja, wanaondoka, wanaondoka, wanaondoka. Kila siku kazi yao ni kuja na kuondoka tu. Ndiye anayewasiliana na kiongozi wa shule ya Sabato. Hayo mambo mengine kanuni hicho kitabu utakisoma, nimeshaeleza. Ni katibu wa shule ya Sabato naye ndiye anayeweza, anachaguliwa na baraza la shule ya Sabato, anaweza kuchaguliwa na baraza la shule ya Sabato, pia anaweza kuchaguliwa na kikosi. Kikosi kinaweza kikamwangalia ikasema, katibu ni nani? Katibu wetu? Katibu anachaguliwa mtu anajua kuandika, anajua kuratibu, ataita majina ya wanakikosi, ataangalia nani hayupo, na kama hayupo mtaanza mkakati kwamba yuko wapi, ana shida gani, lazima huyu katibu atakuwa ndio yeye anaye coordinate hapa. Asante katibu. Na anatakiwa awahi darasa la walimu. Lazima anatakiwa awahi darasa la walimu. Darasa la walimu sio siri. Mshiriki yoyote anaruhusiwa kufanya nini? Kuwahi, sio siri. Mtu yoyote anaruhusiwa kuwahi, lakini watu lazima, wazee wa kanisa ni lazima, wachungaji ni lazima, na wainjilisti ni lazima wawepo pale, maana wao wanahubiri, wanatakiwa wajue na wale wahubiri wenzao watafanya nini katika kikosi. Awe anapenda shule ya Sabato katibu, na kwa sababu majukumu yake ni mengi, watajifunza, watayaleta hapa mbele. Atapokea makali na vifaa vya shule ya Sabato, ndiye atakayetoa taarifa ya mtu anayehama, lakini haruhusiwi kumfuta. Katibu huruhusiwi kufuta mtu, unapeleka jina kwa katibu wa shule ya nini ya Sabato. Wana baraza lao la kuondoa mtu. Bado kanisa liko vile vile. Nataka tuende kwa mtu mwingine, kwa sababu kitabu kipo, sitaki kusoma kila kitu jamani. Mratibu wa uinjilisti. Mratibu wa uinjilisti yuko wapi? Mratibu wa uinjilisti hapa? Hebu simama. Huyu ni mratibu wa uinjilisti. Asante. Kwanza awe anapenda uinjilisti. Anasikia foki foki. Anasikia kuna kitu kinawaka ndani ya moto, ndani ya moyo kwamba hao mbona hawajaokolewa hawa? Mbona nini? Akiona mtu tu asante kaka. Yaani akiona mtu anakuja kule amevaa namna ambayo sio mstari wa Waadventista wa Sabato, wengine wanachukia, lakini yeye anasema nimepata kazi. Wengine wanasema yule amekuja amevaa mashanga, amevaa manini. Huyu mwinjilisti anasema leo nina mtu wa kufanyia kazi. Ana ile raha, ana ile hamu ya kwenda kufanya uinjilisti, au ina uwezo wa kuhamasisha uinjilisti. Kwa mfano sasa hivi tuna Nyamongo net event inafanyika hivi karibuni, si ndio? Ni jukumu la huyu kuhakikisha kwamba hii timu yake yote itashiriki. 1, 2, 3, 8 watashiriki, na atahakikisha kwamba wanakwenda kwenye kikosi walichopangiwa. Ni jukumu lake kufanya, je, wako wapi, wako wapi, wako wapi, wako wapi, wako wapi? Sio jukumu, sio kila kazi ni ya mzee wa kanisa, sio kazi ifanywe na mchungaji tu peke yake. Kuna wachungaji wengi ambao wamenyamaza hapa, wanaweza wakafanya vizuri tu na mambo yakaenda vizuri kupindukia. Ndiye anayefanya kazi bega kwa bega na mkurugenzi wa shule ya Sabato upande wa uinjilisti. Tunamwita yeye ni damu ya kikosi. Yeye shule ya Sabato ni uinjilisti, kwa hiyo yeye ni damu ya kikosi cha shule ya nini? Ya Sabato, kusudi kazi iende vizuri. Na ndiye anayeratibisha kikosi mipango yote ya uinjilisti, kwenda nyumba kwa nyumba, kwenda kushuhudia. Ndiye anayechukua taarifa za ushuhudiaji, na ndiye anaye na vya roho ya unabii na vikosi vilivyotembelewa na vijuzuu vilivyotolewa, taarifa ya huduma ya tena. Nimesahau kuja na kopi moja ya darasa moja ndio nilichukua.
Wana fomu ya kila muumini, yani kila mwanadarasa, yani wanampa kila Sabato. Akienda akija wanachukua tu, yani imechapwa vizuri kabisa. Kuna madarasa yako mbali, nataka niwaambie, kuna madarasa yako mbali, wanakaguana wenyewe kwa wenyewe. Lazima wawe imara, lazima wawe na nguvu, lazima wasonge mbele, kwa sababu wanajua wanachofanya, wanafanya kitu gani. Ndiye anayewagawia vifaa vya kushuhudia kama magazeti, vijuzuu. Na mwenyekiti kazi yake ni kuwamonita. Je, mmefanya hicho? Mmefanya hicho? Tulipatana hiki? Je, mmefanya? Tulisema twende kwa fulani. Je, mmekwenda? Nani aliyetumwa? Je, amefanya nini? Sio kazi ya shule, sio kazi ya kanisa zima. Kuna kanisa la watu 8 hapa wanapofanya kazi kwa uzuri. Ngoja niende kwenye mhamasishaji. Mhamasishaji wa darasa huyu awe ni mtu ambaye ni chakaramu. Hey, sio amekuja ni mpole, jamani, darasa litaumwa. Nataka akija, lazima akija anawapiga, anawapiga, anawapiga. Hamjambo jamani, hey, oya. Hebu leta ngumi. Oya, oya, jamani, habari za leo jamani, mko vizuri? Mbona sijawaona vizuri ile? Mbona leo tunataka mtu ambaye atafanya kila mtu awe na hamu ya kwenda kwenye hilo darasa. Sio unakaa tu mtu unaleta mtu ambaye ameshakufa tayari, unamweka kwenye nini? Unamweka kwenye uhamasishaji. Natakiwa mtu ambaye ana moto moto unaruka ndani yake. Huyo mtu anatakiwa kwenye hiyo. Awe na uwezo wa kuzungumza na kuunda hoja, awe na uwezo wa kushawishi, awe ni mfano mzuri wa utendaji. Mhamasishaji akisema jamani, tunahamasisha ujenzi wa kanisa, mzee wa kanisa alituambia. La kwanza, yeye ametangulia, lazima awe ametangulia. Akihamasisha lesoni, lazima tumuone ana lesoni. Sasa hawa wote watakuwa wanaifanya kanisa. Huyu ndiye mtu ambaye atatoa hamasa kwa mapungufu yanayoonekana kwenye kikosi. Niliwaambia habari ya yule mwanadarasa wetu ambaye alikuwa anachelewa. Aliyeleta kwamba tumtembelee alikuwa ni huyo mhamasishaji. Akasema hapana, leo tufanye kila tunachoweza tukutane naye. Ana mambo mengi atakayohamasisha. Mhazini wa darasa, nataka niende kwa mhazini wa darasa. Awe ni mwaminifu wa kutunza fedha za wengine. Aache kuwa na mkono mrefu. Awe anajua mahesabu na kuandika kwa ajili ya utunzaji wa taarifa sahihi. Huyu awe ni mtu mwenye kutunza siri za watu. Asione mtu ameleta bahasha akaichungulia kule ndani akaona kwamba jamaa ametoa milioni 2 alafu anaenda kutangaza mkitaka hela nendeni mkamkope mtu fulani. Hatutaki, anatakiwa mtu ambaye anajua kutunza siri. Huyu atakuwa ni mtu ambaye anakusanya na kupokea michango yote ya wanakikosi waliokubaliana. Inawezekana wameamua kwamba watakwenda kumsalimia mtu fulani, kwa hiyo wana pesa wamezichanga, yeye anazichanga, anazichukua, anazipeleka kanisani, hakae nazo. Hakuna yoyote yule ambaye anaruhusiwa kuvunja taratibu za kanisa katika utunzaji wa mambo ya pesa. Ndiye atakayewakumbusha watu kutoa fedha za mwongozo wa shule ya Sabato na kuzipokea na kuzipeleka kwa mhazini. Ndiye atakayekazia mambo ya uaminifu wa zaka na sadaka kwa wanakikosi akishirikiana na mkuu wa mambo ya kiroho. Yaani hapa watakuwa wanaulizana mambo ya zaka na sadaka. Jamani, lakini mbona kwenye bahasha wewe sijakuona? Wewe mbona sijakuona? Kwenye zaka wanakumbushana wenyewe, wakikumbushana wenyewe wachache, haiwi dhambi, lakini huwezi kuwakumbushia hapa mbele ya kanisa. Lakini kwenye kikosi anambia, mwenyekiti, mbona wewe sijakuona? Kwenye sadaka ya makambi ya mwaka huu, Yeremia alinitumia, huyo wa kwangu alinitumia habari. Akaniambia, "Pastor, mbona hatuja kuona kwenye sadaka ya makambi?" Akamwambia, niko huku mbali. Anambia leta. Sasa unaambiwa na mshiriki leta, alafu utafanya nini? Si utaleta tu. Nikiwa huko mbali nikaweka kwenye pesa pi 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 nikawatumia huko. Nasaidiwa, hata mimi ningeweza kukosea. Ndiye, sikiliza, Atatembelea wale wenye udhaifu wa matoleo na kuomba nao akishirikiana na timu waliochagua. Kazi hii ataifanya akishirikiana na mkuu wa kiroho na wa familia na mwenyekiti wa darasa. Kwa hiyo wakili huko ndani ya shule ya Sabato, wakili wote utatiwa humo ndani na utaona faida yake nini. Mkurugenzi wa wakili wa kanisa avitambue vikosi vinavyofanya vizuri na kutoa hamasa kwa kuvitangaza kanisani ili wengine wahamasike. Kwa hiyo yule mkurugenzi wa shule ya Sabato ana wakurugenzi wadogo wa shule ya Sabato wengi kwenye kanisa. Wale wote anaweza akawaita, akawakalisha baraza, akaongea nao. Utaona kanisa ambavyo litakwenda. Anatakiwa kutoa taarifa za mapato na matumizi kwa darasa. Nataka niruke tuende kwa mratibu wa mahusiano. Huyu wa mahusiano anatakiwa pia nawe ya mcheshi, mchangamfu, anachangamana na watu rahisi, awe ni mbunifu, mwenye kupenda mambo ya maburudisho. Anaweza kuambia twende picnic, twende nini. Wiki inaacha ile nyingine, nimealikwa Kigoma, nitaenda Kigoma kwa ajili ya kwenda kwenye picnic ya kikosi fulani kidogo. Na mimi napenda raha. Kwenye picnic siwezi kukaa, lazima nifanye nini? Niende nikashiriki pamoja nao. Awe mbunifu, awe na mahusiano mazuri na wana kikosi. Acha mambo ya chuki chuki, acha mambo ya wivu. Haleluya. Acha kuwa na raha. Shule ya Sabato ni raha. Ngoja niachane na hicho niende kwenye kitu kingine, maana nitawachosha waliokaa mbele, kwa sababu kesho nitataka watengeneze mratibu wa familia na mambo ya kiroho. Huyu ni mchungaji wa darasa, atafanya kila anachoweza kuhakikisha kwamba darasa lake ni la kiroho. Ataenda kwenye nyumba, atatia moyo vijana waliooa na wasioolewa pale ndani, atasaidia, atasaidiana. Tunataka kanisa liwe active. Haleluya. Unajua kwa nini nimefurahi? Nimewaambia. Na kwa nini nimefurahi zaidi? Ni kwa sababu nimewaambia wakati mna akili timamu na mnaelewa hiki ninachoongea, na kwamba mnajua kwamba ikifanyika vizuri kazi ya Bwana itaenda kuwa nzuri na kanisa litakuwa na raha. Nataka niwaambie hiki kikosi hiki kikifanyiwa vizuri utakuwa na raha. Haleluya. Yaani hakuna mtu yeyote atakayeachwa. Hata mama akiwa ni mjamzito ana wiki 2 anatapika, hawa watajua kuna kitu fulani kimeingia kisicho cha kawaida. Yaani watajua tu kwa sababu watakuwa wako karibu na mtakuwa mmebarikiwa sana. Wangapi wanamwambia Bwana tusaidie, hivi vikosi tuvifufue, hivi vikosi tuvifufue? Kwa nini usisimame tukaomba pamoja? Kwa nini usisimame? Kwa nini nimwombe Pastor Moda aje achukue mic aje atupatie ombi? Aje atuombee, aombee hivi vikosi. Hiki hapo kikosi watatengeneza demo kabisa, mfanye shule ya Sabato ijayo itakuwa nzuri. Ninyi ndivyo mtakao tunachagua mtakaofanya.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Mungu mtakatifu na Mungu mkuu sana, masaa haya ya jioni tunainua sauti zetu tukikusifu na kukushukuru kwa jinsi ambavyo umeendelea kuzungumza nasi kupitia mikutano hii ya semina. Asante kwa kumleta mtumishi wako Mchungaji Fue akiwa na ujumbe unaotukumbusha kurudi katika misingi ya utendaji wa kazi yako kulingana na nuru ya neno lako. Na Mungu, tunakuomba utusamehe kwa sababu wakati mwingine tumeacha njia na tukapita maporini. Tusamehe kwa sababu hivi vikosi tumevihafifisha, hivi vikosi hatukuvipatia umuhimu wake, hatukufundisha jinsi ilivyopaswa vinavyotakiwa kufanya kazi. Bwana, tunakuomba utusamehe. Lakini tunaomba tunapoondoka mahali hapa sasa, tupatie roho mpya, utupatie nguvu nyingine mpya ya kwenda kuanza vizuri, ili tuhuishe vikosi hivi vya shule ya Sabato, na kwa namna hiyo tuihuishe kanisa lako, tuhuishe utume, Kila mmoja maisha ya Kikristo yaamshwe ndani yake na tuandaliwe kwa ajili ya ufalme wako.
Amina.
Tunapokwenda kwa mapumziko katika jioni hii, tunaomba yale yote ambayo tumejifunza, Roho wako mwema aendelee kuyafafanua katika mioyo yetu, yasikike tena na tena kama mwangwi. Na Bwana, tunakuomba tena tusaidie kuyaweka mambo haya katika vitendo.
Amina.
Kwa neema yako tena asubuhi tulete hapa ili tuendelee kujifunza namna ya kukutukuza na kukutumikia. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amina.
Bwana abariki sana. Asante Pastor Mdingi kwa maelekezo yako yale ya mchana ya kile kitakachofanyika kuanzia Jumamosi kwenye wale wa semina shule ya Sabato.